Bwana Yesu na asifiwe sana, mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana kwa kuendelea kufuatilia darasa hili linalozungumzia kweli ya Mungu ambayo inawaweka huru watu wake.
Kilichozaliwa kwa mwili hakiingii katika ufalme wa Mungu, ila kilichozaliwa kwa Roho ndicho kinaingia katika ufalme wa nani jamani? Ufalme wa Mungu. Sasa sikiliza kwa makini. Mtu akisema leo, Yesu nimekukubali kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu, huyu mtu Biblia inasema ya kwamba tayari ameingia mbinguni. Hamjanielewa bado. Ameingia mbinguni. Wako watu wanasema tuna safari ya kwenda mbinguni. Wako watu wanasema tunapambana ili tuingie mbinguni. Lakini nataka nikwambie, aliye na safari ya kwenda mbinguni ni mtu ambaye bado hajazaliwa kwa mara ya pili. Hujanielewa bado. Mtu ambaye anasema nina safari ya kwenda mbinguni ni mtu ambaye bado yuko mwilini, anahitaji mabadiliko ya kuzaliwa kwa mara ya pili. Lakini aliyezaliwa kwa mara ya pili ameingia. Ameingia wapi? Hebu nisomee msomaji wa Waebrania 12. Ukianzia mstari wa 22 itapendeza. Waebrania 12 anzia mstari wa 22.
Waebrania 12:22.
Ndiyo.
Bali ninyi mnaufikiria mlima Sayuni,
Sasa naomba hapa twende kwa makini kabisa. Anasema bali ninyi mtaufikiria mlima Sayuni.
mme
Mmeufikiria mlima, maana yake mmeshaingia, mmeshafika katika mlima Sayuni, tutauona.
Sayuni,
Haleluya. Endelea mbele, twende.
na mji wa Mungu aliye hai,
Na mji wa Mungu aliye hai. Mmeshaufikiria mlima Sayuni na mmeshaufikiria nini? Mji wa Mungu aliye hai unahitaji Yerusalemu wa mbinguni.
Yerusalemu wa mbinguni,
Nataka nisikie makofi kwa watu ambao wamefikiria mlima wa Sayuni, Yerusalemu wa mbinguni. Haleluya. Sio kwamba mnaelekea, sio kwamba mnaenda, sio kwamba mtaingia siku mkifa, bali ninyi mmeshaufikiria wapi? Mlima gani? Mlima Sayuni. Ehe.
na majeshi ya malaika elfu,
Na majeshi ya malaika elfu nyingi. Endelea.
mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza
Mkutano mkuu wa wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, walioandikwa mbinguni, wapige makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.
walioandikwa mbinguni,
Ehe.
na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Ndio. Sio miili, na roho za watu. Haleluya. Wale waliozaliwa kwa mara ya pili, waliozaliwa kwa roho. Maana kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Kama wewe unajua umezaliwa tu na baba yako na mama yako, haujazaliwa kwa mara ya pili, tusikudanganye, huwezi kuurithi ufalme wa Haleluya. Lakini siku ile ile unaposema leo ninaamua kumpokea Yesu Kristo, siku hiyo hiyo Biblia inasema umeshaufikiria mlima Sayuni. Haleluya. Mji wa Mungu, Yerusalemu wa mbinguni. Haleluya. Na jeshi la malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa wazaliwa wa kwanza walioandikwa wapi? Mbinguni. Manake jina lako limeshaandikwa mbinguni. Hausubiri tena kusema siku moja nitafika na kaza mwendo nifike. Nakwambia hivi, wewe unayekaza mwendo ufike mbinguni, jitahidi uzaliwe kwa mara ya. Hivi tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Wewe unayekaza mwendo uende mbinguni, jitahidi hapa leo ukisema niko tayari, niko tayari kuzaliwa kwa mara ya pili, nafasi ipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukasema Biblia labda imekosea kwa kamstari kamoja. Hebu twende Wakolosai 1:13.
Kolosai 1:13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Okay, alituokoa, sio atatuokoa. Alituokoa katika nguvu za giza. Cha pili, akatuhamisha na kufanya nini? Na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na tano, Ufunuo Yohana 5, tusomee mstari wa 9 na wa 10.
Ufunuo Yohana 5 mstari wa 9 na 10, Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ndio, ndio. Ndio. Okay, sasa tunaenda kwa pamoja. Asema nao waimba wimbo mpya. Hebu sema wimbo mpya. Na nani nikwambie, leo tukiondoka hapa tumejua wimbo mpya ni upi. Haleluya! Ambao huo wimbo utauimba ukiwa nyumbani, ukiwa njiani, ukiwa kazini kwako, ukiwa mahali popote. Na unapokuwa na huo wimbo mpya, oh, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna roho ya kutumwa, hakuna uchawi, hakuna ugonjwa, hakuna chochote kinachoweza kuendelea kukusumbua. Utauona huo wimbo mpya. Kwani huo wimbo mpya ni wimbo gani? Wakisema wanasemaje? Jamani, wimbo mpya wanasemaje? Maana huo wimbo tumefundishwa pale. Wimbo mpya ni upi? Huo ndio wimbo, ndio wimbo mpya. Tukisema tunamsifu na kumwabudu Mungu, lazima tuje kwenye wimbo mpya. Haleluya! Nao waimba wimbo mpya, twende wote, wakisema wastahili wewe. Wewe nani? Yesu Kristo. Haleluya! Kufanya nini? Kukitwaa kitabu na kufanya nini? Na kuzifungua muhuri zake. Kwa nini? Kwa kuwa ulifanya nini? Ulichinjwa. Maana yake aliteswa msalabani. Haleluya! Kwa kuwa ulichinjwa, ukafanya nini?
Ukamnunua
Ukamnunulia Mungu. Kwa nini jamani? Kwa damu yako ulinunua watu gani? Watu wa kila kabila na nini na lugha na nini na jamaa na nini na taifa. Ulipomaliza, twende mstari wa 10, anasemaje?
Ukawafanya
Ukawafanya kuwa nini?
ufalme.
Ufalme. Ayayayayayaya, tuko ndani ya ufalme wa nani jamani? Wa Mungu. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa nani? Kwa Mungu wetu. Nao wanafanya nini? Wanarogwa na waganga, wanarogwa na wachawi, wanafanya nini?
Hapana, wanamiliki
Wanamiliki wapi?
juu ya nchi.
Juu ya nchi. Haleluya! Saa ya kumiliki imefika. Ukiona mambo yako hayaendi vizuri, kazini kwako vitu haviendi vizuri, unaona kwenye familia ni magonjwa, ni mateso, anza kuyatangazia ya kwamba wewe ni mmiliki unayepaswa kumiliki. Unamiliki Yesu aliyoyafanya, unakemea magonjwa, unatangaza umiliki wako katika jina la Yesu. Haleluya! Huo ukawe wimbo wako katika jina la Yesu, ukawe wimbo wako kila mahali katika jina la Yesu. Utangaze Yesu alichokufanyia, utangaze ya kwamba Yesu amekwisha kukukomboa, Yesu amekwisha kukuokoa, Yesu amekwisha kukuweka huru, Yesu amekwisha kukuponya, Yesu amefanya kazi zote. Unaposimama na kusema na mwabudu na msifu Mungu, unakumbuka alichofanya na unatangaza alichofanya kwa ajili yako. Haleluya! Unakumbuka alichokufanyia na unakitangaza. Nasema hivi, lazima tukamshangilie Bwana, lazima tukatangaze alichokifanya. Nasema hivi, alitutoa gizani akatuweka nuruni, alitutoa kwenye magonjwa, kwenye mateso, kwenye huzuni, kwenye kukataliwa, kwenye kuonewa, kwenye kulogwa, kwenye kuteswa, ametuleta katika ufalme wake, ametuweka huru. Haleluya! Ni swala la kumwamini Yesu. Ni swala la kusema Yesu, mimi leo niko tayari, ninataka niingie katika ufalme wa Mungu. Haleluya!
Kwa sababu huwezi kumtumikia Mungu kama hujaingia ndani ya ufalme wake. Lazima tunamtumikia tukiwa ndani ya ufalme. Hivi unaweza ukamwona mtu tu amempokea Yesu, mwilini utamwona ni wa kawaida, kwa sababu na yeye amezaliwa na baba na mama, lakini ujanja wake huyu amezaliwa kwa mara ya pili. Kuzaliwa kwa mara ya pili ni kuzaliwa ndani ya ufalme wa nani? Ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya! Tunasubiria tu siku ile ambayo Biblia inasema ya kwamba atadhihirishwa, na akidhihirishwa tunadhihirishwa pamoja naye. Ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba atafunuliwa. Yesu Kristo atakapofunuliwa, Biblia inasema tutakuja pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu tuko ndani yake. Sisi tuliozaliwa kwa mara ya pili tuko ndani yake. Sisi tuliookoka tuko ndani ya Yesu. Kwa hiyo atakapotokea tunakuja pamoja naye. Ndio maana tukija, Biblia inasema ya kwamba katika kitendo cha dakika moja, kufumba na kufumbua, tayari watu waliokufa katika Bwana watakuwa wameshafufuliwa, na sisi tulio hai asema tutapewa miili mipya. Haleluya! Ule mwili ambao umezaliwa kwa mara ya pili ndio unaopokea tu, unakuwa unafanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanafikiri, yani unajua kuna watu Kiswahili kinakuwa ni shida. Ukimuuliza umeokoka, asema ndio. Uko ndani ya Yesu, asema ndio. Ehe. Unafanya nini? Namsubiri Yesu aje. Uko ndani ya Yesu ndio, lakini nina safari, halafu ninamsubiri Yesu afanye nini? Sasa anapokuja Yesu anakuja na kila kilichoko ndani yake. Haleluya! Ndio maana atakapokuja ni kitendo cha dakika moja. Biblia inasema ya kwamba kufumba na kufumbua tumeshabadilishwa, tunafanana naye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, sharti huu uharibikao uvae kuto kuharibika, na huu wa kufa uvae kuto kufa. Kwa nini? Kwa sababu alisema damu na nyama haviwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Naomba tumalizie hapo, sababu naona tutaenda mbali. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50. Twende pale. Tupaone pale.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50.
Ndio.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya,
Ndugu zangu, nisemayo ni haya,
ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu.
nyama na damu haziwezi kuurithi nini jamani? Ufalme wa Mungu. Kama unajua umezaliwa na baba yako na mama yako, halafu haujafanya chochote kuzaliwa kwa mara ya pili, jua ya kwamba wewe huwezi, narudia tena, huwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Lazima uzaliwe kwa mara ya pili. Rudia mstari, rudia mstari.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, nyama na damu ambavyo tunavyo wote haviwezi kufanya nini?
haziwezi kuurithi ufalme
Haviwezi kuurithi ufalme wa nani?
wa
Wa Mungu. Kwa hiyo kila mtu unayemwona mwenye mwili wa damu na nyama hawezi, narudia tena, hawezi kukaa na Mungu, maana Biblia inasema Mungu ni roho. Maana hiyo huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Na ndio maana hata kama umeokoka, huu mwili huu lazima ubadilishwe. Huu mwili ndio unaokosea kosea. Ndio maana unapokosea mahali usiutazame mwili, nyanyuka, alafu uambie mwili, mimi sio huyu, mimi nimeshazaliwa kwa mara ya pili, siwezi kufanya ujinga. Nanyanyuka, naendelea kumfuata Yesu. Haleluya! Hiyo ndio inaitwa toba yako, ndio inaitwa toba. Ambia, mwili wangu hauwezi ukafanya ujinga. Mmedanganya. Ni mwili huu, mwili ndio maana wewe huendi mbinguni. Sasa nakwambia mwili, wewe baki hapo na uongo wako, mimi naenda kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna uongo. Haleluya!